Ni taarifa ya mchezo wa darts na studioni hapa niko naye Ally Miti, ni katibu mwenezi wa mchezo wa darts Dar es Salaam. Darts bana, kwa Kiswahili ni mchezo wa vishale, japo ndo tafsiri moja kwa moja.
Ndiyo, naitwa Ali Hassan Miti, katibu mwenezi wa mchezo wa vishale mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Katibu uenezi kidogo nini kazi yake?
Kwa sasa hivi kwanza hapa nilipo kwa sababu nilikuja mara ya kwanza tukawa tumeaga kwenda kwenye mashindano ya East Africa ambayo yalifanyikia Moshi, Tanzania Open.
Sawa sawa.
Tuliahidi kwamba tutachukua ushindi wa kwanza na kweli Mungu katujalia, Dar es Salaam kama Dar es Salaam tulichukua ushindi wa kwanza na watatu. Ushindi wa pili walitupokonya wenzetu wa Kenya ambao kila mara huwa wanatunyanyasa sana. Lakini kwa safari hii kwa sababu tulijipanga na tulifanya tukaamua kufanya kweli na kweli tulichukua ushindi huo. Na nawapongeza sana wachezaji wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na vilabu vyote vya mkoa wa Dar es Salaam ambao walioshiriki na ambao hawakushiriki, kwa sababu mchezo huu ni wa ridhaa na hatukuwa na udhamini wowote, na tulilia sana kuhusu kupata udhamini. Na lingine, tunajiandaa kwa ajili ya mashindano yatakayofanyikia Biharamulo kwa ajili,
Ngoja kwanza, yale yaliyofanyika Moshi unasema mlipata nafasi ya tatu,
ndio tulishika nafasi ya kwanza na ya tatu, ndio tulipokonywa na Wakenya, ndio
ya kwanza na ya tatu, ya pili ndio mkapokonywa na Wakenya. Baada ya hapo ndo mkatulia.
tukatulia.
Okay, hapa karibuni pia mlifanya mashindano
Hapo karibuni tuna mashindano ambayo yanatarajia kufanyika mwisho mwezi huu wa 7. Yanafanyikia Biharamulo, mashindano ya mshindi mmoja mmoja single, ambaye mashindano yetu ya kutafuta wachezaji yatafanyika tarehe 13 na tarehe 14 mwezi huu katika ukumbi wa Ibukoni ambao uko Segerea.
au mchezaji mmoja mmoja,
Kwa hiyo nilikuwa naomba vilabu vyote vya mkoa wa Dar es Salaam vijitokeze kwa wingi ili tuendelee kuonyesha ushirikiano kutafuta wachezaji wazuri ambao wataenda kutuwakilisha Bukoba ili turudi na ushindi kama kawaida yetu.
lakini darts inaonekana kama imedorora hivi, imedorora dorora hapa katikati. Baada ya kutoka Moshi mkakaa kimya tena, sasa hizi mnaibuka kunani?
Kwa kweli kama hilo umeliona ni baada ya tuko kwenye mazoezi, sababu hatukuwa na mashindano hapa karibuni. Shindano ambalo limejitokeza sasa hivi ni hilo hapo ambalo tumeandaa la mkoa ambalo linafanyika Ibukoni tarehe 13 na 14 kwa ajili ya single, mchezaji moja moja, ambaye tunatarajia watakwenda kwenye mashindano ya taifa ambaye yatafanyikia Biharamulo.
Na taifa
Na sio sisi peke yetu Dar es Salaam ambayo tunashiriki haya mashindano ya tarehe 13. Tutashiriki Pwani, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Sababu tunawaalika. Sababu tunaona tukifanya sisi wenyewe hatutapata wachezaji bora zaidi.
ndio
Sababu kanda hii ni ya mashariki ambayo tunakwenda kushindana na kanda zingine ambazo ziko magharibi, kaskazini na sisi ambayo tunakwenda kushindania wapi?
ndio pia Bukoba.
Bukoba. Ambayo tunatafuta timu ya taifa. Sasa natarajia Dar es Salaam tukijitokeza kwa wingi, ina maana tunaweza tukatawala kuchukua timu ya tukawa timu ya taifa sisi wenyewe, kwa sababu ndio wachezaji bora tuko Dar es Salaam.
Kuna ukweli wote kujua hilo.
Na ni kweli kwa sababu chuo sisi kama chuo cha darts. Sasa hivi ni chuo cha darts Dar es Salaam sio peke yake, chuo cha darts Afrika Mashariki na Kati. Sababu tuliwanyanyasa safari hii vibaya sana.
Sasa huko Bukoba huko, kwa hiyo mnaenda tu kufanya kuchukua kombe lenu inakuwaje? Kama ndio hivyo sasa kwamba nyinyi ndio walimu na chuo Dar es Salaam.
Kwa kweli nasema ni chuo cha darts kwa sababu kila wakati hatuna wapinzani. Kwa hiyo nilikuwa naomba mikoa mingine na wao wajitokeze ili tupate upinzani wa hali ya juu. Ndio.
Kila anapofanya mashindano nyinyi mnaibuka mabingwa.
Kila tukichukua mashindano Dar es Salaam lazima wawe mabingwa.
Ina maana hapa kuna sehemu ambapo mchezo unaonekana au unajua pale panapokosa mpinzani maana watu hamna ushindani yani.
Nasema hivyo kwa sababu nasema hivyo kwa sababu Dar es Salaam, kwa sababu kwanza Viongozi wamejipanga, wanawajali wachezaji wao hata kama hawapi chochote, lakini kwa yule kuwapa morale na kuwapanga kama hivi nilivyokuja ITV, bahati nzuri mmenipokea kama mlivyotupokea, tukajiandaa kwenda Moshi na tukachukua ubingwa, na niliahidi kwamba tutapambana kufa na kupona, tutashirikiana na wachezaji wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na Mungu alitujalia kweli tukachukua ushindi mkubwa sana.
Tafsiri ya mchezo inakuwaje yani? Ndio.
Katika siku zote ambayo tunashiriki mashindano huwa tunachukua ya hapa Tanzania tu Tanzania, lakini safari hii kweli tumechukua ya Afrika Mashariki na Kati, ambao mashindano yalikuwa ni magumu mno, lakini bahati nzuri tulijipanga vizuri kama tulivyoahidi na tumechukua ubingwa.
Kwa rekodi za hivi karibuni mmechukua mara ngapi wa ubingwa
Kweli ubingwa Dar es Salaam tumechukua zaidi ya mara kama 8 hivi.
wa Afrika Mashariki? 8.
Lakini kwa safari hii ushindi mkubwa sana ndo mara ya kwanza, na ambaye ni tuseme kwa Tanzania, lakini ni Dar es Salaam ndio waliobeba,
Aha. Kwa Tanzania. Aha, kwa hiyo ilikuwa inahusisha nchi.
ni ilikuwa ya nchi.
Aha, sawa, hapo nimekuelewa.
Ndio.
Kwa mchezaji mmoja mmoja ndio mmekuwa mkiwapiga piga sana.
Ndio, kwa Tanzania hapa Dar es Salaam bado tunaendelea, ila nawaomba wachezaji wa mkoa wa Dar es Salaam wasibweteke. Naomba waendelee kukaza msuli, waendelee kushirikiana kwa sababu mchezo ni umoja, mchezo ni nidhamu, wasibweteke. Naomba waendelee hivyo hivyo kufanya mazoezi. Na pia kilio changu kiko pale pale, wadhamini. Nilikuwa naomba wadhamini waweze kujitokeza kama wanavyosupport michezo mingine. Kwa kweli tungepata udhamini, nafikiri hata kwenye mashindano ya Afrika tungeshinda na tungeweza kuibeba Tanzania.
Hivi Kama katibu mwenezi najua moja hapo ni sehemu kubwa ni kuongea ongea na kueneza mambo, yani watu waje, si ndio?
Ndio.
Watu mchezo huu unaonekana umelala. Kwa nini? Kwamba washiriki ni wachache afu washiriki ni wale wale, yani kwa watu kidogo utamkuta tu ni Paulo, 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 Paulo. Hakuna watu wapya. Alafu kitu kingine, unaona kama mchezo hamna mvuto kwa watu. Unajua anasema mchezo ni ajira sasa hivi. Sio tu kama zamani mchezo burudani, mchezo wa afya, mchezo ni ajira.
Ndio.
Darts mnaifanyaje ili iweze kumvutia mtu akija kucheza angalau anaone kwamba amecheza darts afu kuna kitu ambacho anakipata anaporudi nyumbani?
Kwa kweli kwa sasa hivi tumejipanga vizuri. Kwa mfano kama mimi mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, timu sasa hivi zimeongezeka zaidi ya timu 6. Kuna timu moja ambayo iko Upanga inaitwa 501, wametengeneza kiwanja cha kisasa kabisa na cha darts na wako vizuri.
5 cha darts.
Na timu ya pili ambaye nimefufua kwa wakati huu nipo madarakani kwa sasa ni Vasco da Gama ambayo iko Pugu. Kuna klabu moja ambayo iko pembeni mwa mji kabisa ambayo nao wanatarajia kuanzisha na wako tayari wameshajipanga, ni magereza, gereza la Mvuti.
Ndio.
Wako pembeni kabisa wa mji, sababu ndio ujue kwamba natembea kuhakikisha kwamba napata vilabu vya kutosha.
Ndio.
Na mimi kama mkoa wa Dar es Salaam, mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, siwezi kuingilia sehemu zingine. Kwa mfano Tanzania, kuna mwenezi wa Tanzania, na ndio maana unaona mwenezi wa Tanzania angekuwa ameamka kidogo, nafikiri darts ingenyanyuka kama alivyokuwa marehemu Lambert.
Na ambaye ni mwanachama.
Alikuwa anakuja mara kwa mara hapa ITV na alikuwa anaeneza sana darts. Lakini darts kwa sasa hivi naona kama ni kweli, kwa sababu inategemea na uongozi. Lakini kwa sisi Dar es Salaam tuko vizuri, kuanzia uongozi wa juu mpaka wa mwisho tumejipanga, na ndio maana unaona kila wakati tunapokwenda popote tuko vizuri, na wanawapa wachezaji wao morale, kwa sababu wachezaji wanaenda kwa kutumia mifuko yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana watazamaji na wadau wa mchezo huu wajitokeze kwa wingi, angalau kutudhamini na sisi, angalau tuonekane wa maana, kwa sababu kipindi kile tulisahau account number, lakini safari hii nimeleta, nimekuja naye.
Mtazamaji wa ITV ni Kumekucha Michezo, tuko na Ally Miti hapa, katibu mwenezi wa darts Dar es Salaam. Anatamba kwamba wao Dar es Salaam wako vizuri sana katika mchezo huu wa darts na kila wanaposhiriki mashindano wanashinda, lakini changamoto ni kwamba tu wadhamini wamekuwa ni shida kwao, lakini pia namna ambavyo mchezo unatakiwa uenee katika sehemu mbalimbali. Dar es Salaam wako vizuri sana, lakini Kama mnafikia sehemu hivi mnataka kuwapiku darts taifa, jinsi mlivyokaa yani kama mnakaa nyewe kama vile taifa, kumbe ni yenyewe ni chama tu cha Dar es Salaam. Hamuoni kama mnataka kuwapiku huko
Inategemea kwa sababu ndio nanyemelea. Kuna kipindi walikuwa wananihitaji kwenda kueneza kwenye taifa, lakini kutokana na mkoa wa Dar es Salaam bado wanahitaji kuujenga, na ndio kioo cha mchezo huu Tanzania nzima.
cha mchezo?
Na huu mchezo uko chini, bado hujafahamika vizuri kama unavyosema. Na hapa ndio Tanzania, Dar es Salaam ndio Tanzania. Kwa hiyo ina maana hapa tukieneza zaidi, baadaye tunaweza kupata walimu ambao wanaweza kaenda kufundisha sehemu zingine. Kama hivi sasa hivi tunavyohangaika kufufua vilabu, kufanya nini, na sasa hivi wanaanza kuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mikoa mingine, nafikiri kuna waenezi kama mimi wangeendelea na wao kufanya hivyo hivyo. Wakija mtu wa taifa, wale mwenezi wa taifa anakuwa na atapata kazi rahisi sana kwa ajili sisi tumeshamsaidia.
Mnatumiaje maeneo haya ya starehe na burudani ambapo ndo mara nyingi ndo kuna viwanja hivyo vya darts? Na mnatumiaje ile watu, mnatumiaje hiyo yani wale na nyinyi ili muweze kwenda sambamba na mchezo uweze kuvutia hao wanaokuja katika maeneo kama haya ya burudani kuweza kushiriki hata mchezo huu
Kwa kweli kwenye mambo ya viwanja mara nyingi huwa tunapata tabu sana kupata viwanja. Kwa sababu unapoenda kwa mtu kuomba kiwanja unatoboa ubao nani ukuta kama huu unatoboa, kwa sababu vile viwanja huwa tunaweka kwenye ukuta.
kwenye ukuta?
Kwa hiyo lazima uharibu haribu manini pale unafanya, yaani tukishaharibu vile, lakini ukuta mwingine anajitolea kwa sababu kwanza anapata faida. Wachezaji wengi huwa wanapenda kutumia kinywaji. Kwa hiyo anapata faida ya kinywaji, kuuza chakula, gesti, kufanya kama hivi tulivyoalika Morogoro na Pwani.
Ndio.
Kwa hiyo pale Ibukoni atapata faida kubwa kwa sababu pamoja na kwa anajitolea. Huo mwenye ukumbi huo mara nyingi anajitolea, kwa mfano zawadi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ikiwezekana mpaka mtu wa 10. Na hii sababu tunachagua watu 16 mpaka 20. Anaweza akatoa zawadi mpaka mtu wa 20. Ila anajitolea kwa ridhaa yake. Pamoja na kwa watu wanakunywa vinywaji pale kwake, wanalala guest pale kwake, wanakula chakula, lakini zile hela zinazunguka mle mle kwa wachezaji tena, kwa sababu anatoa zawadi. Bado kuna wale wanaoendesha mashindano lazima wawezeshe, kwa sababu mtu anapokaa mezani pale anaumiza kichwa, anafanya nini, lazima wawezeshe. Umeshanielewa? Kwa mfano mimi mojawapo nimekuja huku kwa kujitegemea. Unaona?
Ndio.
Sijapewa hata nauli wala nini, lakini nimekuja kwa sababu naupenda huu mchezo.
Lakini sasa wewe si kiongozi bana. Wewe si kiongozi bana, katibu mwenezi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wengine wana wao wajitolee kama ninavyojitolea mimi.
Mtazamaji wa ITV, ni mchezo darts. Kama una swali lolote kwa kiongozi hapa, unaweza kutupigia simu kupitia namba 0677 333 000, 0677 333 000. Nimekuona uko na vitu hapo kwenye shati, hebu tuone
Mishale. Hii ni mishale ya.
naweza nikajaribu
Alafu account namba yetu hii hapa bwana.
kumlenga kameramani pale, lakini itakuwa sio vizuri sana sababu haitanasa kuleta pasua. Hivi ndio vishale vyenyewe mtazamaji, unaweza kuviona kwa mbali, japo ni vidogo lakini vinaonekana nahisi. Hii ndio vishale.
Ndio mishale.
Sasa huku mbona kama nani, kama ndege hivi?
Ndio, bila hii haitaenda hii. Bila hizi ukitoa hii, ukichomoa hivi haiendi.
Hii ndio kata upepo. Ah, ukitoa hiyo iende.
Haiendi.
Aha.
Lakini ukiweka hivi ndio inaenda.
Haijawahi kutokea watu wamekerana hapo kachomana hivi vitu
Hapana, haijawahi kutokea.
kwenye mashindano?
Haijawahi kutokea. Ni silaha lakini haijawahi kutokea mtu kadhuriwa na mshale hata siku moja.
Sasa wewe mbona unatembea navyo hivi mzee? Uone kama nayo una.
Hii mahali popote nikifika nafanya mazoezi.
Aha. Kwa hiyo hivi ni vya kwako mwenyewe.
Ni vya kwangu mwenyewe. Na kila mchezaji huwa anakuwa na ya kwake.
Ni vyako.
Ndio. Na vinauzwa bei mbaya.
Sawa sawa. Hebu kimoja kimoja shilingi ngapi?
Hivi pea hii inauzwa shilingi 50,000 kwa Kenya. Lakini kwa hapa kwetu anauza laki na kitu mpaka 70,000.
Naona vile iko bendera ya Kenya hii.
Ila kwa Isere yuko jamaa moja yuko Mnazi Mmoja na vya kwake vya kujifunzia anauza shilingi 20,000.
Mnafanya mashindano Kenya? Sawa sawa, vifaa vya mchezo. Hivi ndio vifaa vya mchezo hivi.
Vifaa vya mchezo.
Kwa hiyo ukichukua hiki ndio kitendea kazi.
Ndio. Na ubao ule nayo ni gari unauza 180,000 mpaka 220,000.
Alafu ile bodi yenyewe Sasa wanasema michezo yote inabidi ianzie ujanani. Nyinyi mnafanyaje sasa kama Dar es Salaam?
Mara nyingi huwa wanachanga wadau wa mchezo ambao wanataka kuanzisha timu, unahamasisha, wanatoa hela, wanachanga, wanachanga mpaka inafikia kuanzisha, mnanunua vilabu nani, vibao viwili, viwanja viwili vile na mishale kama hiyo, unaenda unawatafutia pea tatu, wanaendelea na mazoezi, unaendelea kwa kochi.
Pea tatu vinakuwa vingapi? Pea tatu?
Hizi pea ndio, yani kwa mfano moja hii ni pea moja zote hizi hapa pea moja, na mingine na mingine inakuwa tatu, si tisa ya jumla, sababu ukipeleka mmoja watakuwa wananyang'anyana, lakini ukiwa na kila mtu wa kwake, kwa hiyo kila mtu anafanya zoezi
Hii pea moja. Ndio. Kwa vinakuwa tisa tuseme. Tisa, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kati
kama vile ball control, yani kuzoea mpira, si ndio? Na hii pia unatakiwa uchezee sana uwanja kwa ajili ya kuzoea uwanja. Kwa hiyo ukitaka kupiga buu unapiga, ukitaka kupiga sijui wapi, yani pale unapohitaji kupiga unakuwa umeshauzoea ule uwanja, kama vile mcheza mpira anavyopiga danadana masaa yote, na wewe unatakiwa uzoee uwanja.
sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji wa ITV unaweza ukatucheki katika namba yetu ya simu ambayo ni 0677333000. Tunazungumzia darts leo hii na tuko na katibu mwenezi hapa wa darts Dar es Salaam Ally Miti akizungumza nasi mambo mengi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni juu ya mchezo huu wa darts ama vishale kwa Kiswahili unatumia hivyo, na hiki nilichoshika hapa mkononi ndo kishale chenyewe. Unajua kuna maswali mengine yale yanakuja, bwana, mchezo huu unacheza maeneo ya baa tu, kwingine uchezi. Wanafunzi mnapataje sasa wanafunzi wa kufundisha?
Sasa hivi ndio maana nilikuwa mara ya kwanza nilimuomba rais wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kama anaweza kuwahamasisha wafanyabiashara angalau tukapata sehemu yoyote au wadau wa mchezo tukapata kiwanja cha mchezo wa vishale, tunaweza tukafundisha wanafunzi na pia tukafanyia mashindano ya kimataifa, ikawezekana mpaka dunia, kwa sababu wanahitaji sana kuja Afrika lakini na Tanzania, lakini hatuna kiwanja, tunachezea baa. Kwa hiyo tukipata mdhamini
Hao walikuja na kiwanja wamesema kiwanja chao kikoje wenyewe? Ni cha kama cha baa tu au ni kama tu?
au wakitengeneza kiwanja, kuna namna ya kutengeneza viwanja kama
Hao ambao umesema wametengeneza ni club gani? Umesema umetaja club moja hapa 501.
501. Yeah.
Uwanja wao ukoje?
Uwanja wao ni baa, lakini kuna sehemu wametenga kabisa.
Ah, okay, sawa sawa. Naam, mtazamaji katika line hapa. Okay, naona akaambiwa kaondoka. Kwamba kumbe na yenyewe penyewe ni baa tu, sio kwamba uwanja kama uwanja.
Ni baa lakini wametengeneza vizuri sana. Nafikiri siku tukifanya mashindano pale, naweza kuwaita watu wa ITV wakaja wakaiona, wakaja wakaitangaza, wakaona kabisa na watu wengine wakaiga pia. Na tumejaribu kuomba kiwanja pale uwanja wa Taifa wa BMT, waliahidi kwamba watatupa, tuangalie wanaweza wakatupatia sehemu, lakini mpaka leo naona bado.
Hivi ukisema uwanja wa darts unaweza ikawa ni kama ukumbi tuseme, wa kuchukua watu 100, 200.
Ni ukumbi, ni ukumbi 200, kwa sababu kama kule kama Misri, Afrika ya Kusini na Ulaya na bara la Ulaya wametengeneza kwa chini, alafu huku pembeni wameweka viti kama stadium wameweka viti kabisa, lakini ule uwanja unakuwa chini, kila mtu anaona.
Viti. Ndio.
Kwa hiyo pale wanapocheza watu watatu wanne wanaonekana na refari yuko pale, yani inaonekana vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini kule wenzetu wako juu zaidi, kwa sababu unapolenga mshale hamna anayeandika kama sisi tunavyoandika, unaumia na chaki, ukitoka hapo ukanywa maziwa. Lakini wenzetu ukilenga mshale kompyuta inaandika.
Okay, digital zaidi.
Inaandika, inatoa kabisa, na mpaka balance inayobaki inaonyesha mchezaji anaendelea kumaliza.
Sasa kwa nini msitumie teknolojia hiyo? Si kompyuta tu na
Ndio sababu kila kitu sasa hivi ni uwazi. Tukipata udhamini tunaweza, na tutaibeba Tanzania kwa kweli.
Anzeni kwanza. Kwani ukifanya hivi au ile bodi inakuwa ni digital.
Ile inakuwa tofauti na hizi za kwetu zinazoletwa.
Ah, hii
Ile inakuwa imeunganishwa moja kwa moja na mitambo yao ile yao.
ile ni digitali zaidi.
Digitali zaidi ile.
Ya kwetu hii bado ipo katika analogia hii.
Sisi bado tuko mbali sana.
Kwenye analogia.
Ile Afrika Kusini na wenzetu Waarabuni kule, wao wako juu. Wako vizuri.
Sawa. Kwa hiyo kuna viwanja vya darts vya dijitali sasa hivi.
Na ndio maana ndio.
Kinapogonga kidu Inaleta majibu huko.
Inaleta majibu.
Sawa sawa. Hiyo sasa sawa. Nakuelewa. Maana naonaga siku hizi kuna matairi ya magari. Watu wanaweka matairi ya magari pia na wanatupia. Sinakuwa inakuwa kama hivyo eh.
Una?
Matairi ya magari yamekatwa, limewekwa pale au inakuwa nini ile? Tairi ya gari.
Ile wanavyoweka hivi kwa ajili ya usije ukalenga ukuta.
Ah.
Sababu tairi ukilenga hii huwa inadunda, si mpira ule. Kwa hiyo inaanguka chini kwenye carpet, kwa hiyo inakuwa haileti madhara. Lakini ikipiga ukutani inaweza ikavunjika, aidha inaweza ikarudi kwa mchezaji ikamletea madhara.
Okay, sawa sawa. Naam, hayo basi. Naam, kuna simu kutoka Magomeni hapa. Karibu sana mtazamaji.
Naijua pengine anachangia kwa sababu naangalia kwa kutumia njia ya TV.
Ndio, ndio. Karibu, tunazungumzia darts.
Habari.
Salama kabisa. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Tuambie nawe pia darts unaifahamuje, na niko na kiongozi hapo, unaweza kuwa na swali kwake.
Mimi niko na swali moja.
Ndio.
Yaani wa mchezo sijauelewa vizuri. Naomba huyo mwalimu anifundishe vizuri kwanza, ili upate vizuri.
Sawa sawa. Haya. Bana, naomba muelekeze vizuri, hajaufahamu mchezo.
Huu mchezo
Kwa lugha ya picha ukitumia vishale vyako hapo, labda anaweza akanani akaelewa kwa lugha ya picha. Sasa muelezee.
hapa bahati mbaya leo hawajaweka pale kwenye screen. Mara nyingi huwa wanaweka kwenye screen, ningemuelewesha.
Ndio, ndio.
Yes, sijajua kwamba yuko mkoa gani. Ningekuwa najua yuko mkoa gani ningemuelekeza aende sehemu ambayo yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Kama yuko Dar es Salaam ningependa sana aende, anaweza akaja pale KT au Magereza, au anaweza kaenda Msasani Beach au Mbezi Beach.
Ndio.
Anaweza akakuta viwanja hivyo na akakuta walimu pale wakamwelekeza. Lakini kwa hapa huwezi kumwelekeza kwa sababu vitendea kazi havipo.
Una hivi tu.
Kuna hivi tu ambavyo nimeleta vya sample. Umeshaelewa? Lakini kama ataenda sehemu husika ambavyo viko vilabu vyetu, kwa kweli ataupenda huu mchezo.
Siku nyingine inabidi uje na ule uwanja tuweke hapa, wewe unaelekeza hapa hapa bwana, unatakiwa ulenge hapa, namba zije.
Sema tu sikuja nao, ningekuja nao upo, ila sikuja nao.
Upo eh? Tukijaliwa siku nyingine inabidi uje nao uwanja tu.
Sawa sawa.
Ili tukiongea mtu bwana, huu mshale unatakiwa ukirusha uingie katika tundu hili, ukiingia hapo unapata ngapi, ukiingia huku unapata ngapi, kama hivyo yani inatakiwa angalau uje nao siku moja ile.
Ila namuomba tu kwamba atembelezwe sehemu ambazo nimemwelekeza na ataupenda huo mchezo.
Sawa sawa.